Mimi naitwa Dr. Sweetbert Donat, ni msimamizi wa kituo cha afya Bunazi hapa wilaya ya Misenyi mkoa wa Kagera. Jana ilikuwa mida kama ya saa 10 au 10:30 hivi,
Ndio.
naona zilitoka taarifa za kuwepo kwa ajali hapa kwenye jiji la kwenye mji wa barabara ya kwenda Mtukula iliyomhusisha mtoto huyo anaitwa Ones Mlokozi. Gari la ambulance lilikimbia kwenda kusaidia, lakini walivyofika walikuja na mwili, kwa maana kwamba baada ya kupata ajali gari lile kumgonga. Nasikia alikuwa anaendesha pikipiki, lakini aligongana na gari, gari lililomgonga lilikimbia, kwa hiyo alikufa pale pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alileta mwili ukatunzwa hapa mochwari ya kwetu kwa muda, lakini wakafika polisi kutoka kituo cha Kyaka
Ndio.
wa usalama barabarani, tukifanya uchunguzi wa mwili na mwili ukasafirishwa kwenda Karagwe, hospitali ya Nyakanga kwa ajili ya kuhifadhi, ambako ni maeneo ya kwao na marehemu, tayari kwa shughuli nyingine za kumaliza safari yake ya duniani.
Ndio. Samahani mkuu, nyewe kwa upande wenu hapo mliweza kubaini labda alikuwa na umri gani, na tunasikia kwamba alikuwa anatoka kuangalia matokeo yake?
Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na wazazi wake walipofika kushuhudia, basi tunafanya uchunguzi wa mwili, walisema ana miaka 15.
Ndio. Ndio.
Na inasemekana alikuwa anasoma kidato cha pili seminari ya Rubya, kitu kama hicho nilivyosikia.
Ndio. Ndio.
Sasa hizo siwezi kuzisimamia sana kuisemea alikuwa anasoma wapi nini nini sijajui hayo, lakini nilisikia kwamba alikuwa anasoma seminari na alikuwa kidato cha pili, ana umri wa miaka 15.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi kama mimi jana sikulijua, lakini leo nimesikia mtu aliyekuwa anasema hivyo kwamba sina inatoka alikuwa nayo mfukoni, lakini hilo nimelisikia leo kwa mtu mwingine anasema kumbe kijana alikuwa anatokea kuangalia matokeo.
Ndio. Okay.